Februari 4, 2023, Chama cha Mapinduzi kimeadhimisha miaka 46 tangu kuanzishwa kwake, ambapo kwa mkoa wa Mwanza maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Viongozi na wanachama mbalimbali wamejitokeza kuadhimisha miaka 46 ya chama hicho. Mbunge wa Kawe Josephat Gwajima, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria maadhimisho hayo jijini Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine Gwajima akagusia swala la kupanda kwa bei ya vyakula nchini na swala la machinga kuondolewa maeneo ya mijini.
Nimefika jana hapa asubuhi, nikaamua kupita kwenye soko. Nilitaka nipite mwenyewe sokoni niangalie mchele unauzwa shilingi ngapi. Nimepita mwenyewe sokoni, kwenye soko letu kubwa la mchele, nimeangalia mimi mwenyewe, nimeona mchele ni kati ya 3000 mpaka 3500, mchele mzuri. Na kuna mchele wa kawaida 2700 mpaka 2750. Nimekwenda mpaka Mabatini ambako ndio senta ya mchele wetu wa jumla unatokea. Nimekuta watu wanasubiri pale. Kweli lazima tukubali gharama ya maisha kwa maana ya chakula iko juu, na kwamba wananchi wetu wanashindwa kuafford, na imekuwa hoja. Jamani, nyie CCM, gharama za chakula ziko juu. Nyie CCM, jamani, mchele umepanda. Nyie CCM, maharage yamepanda. Hiyo ni hoja ya kweli. Ninaomba unisikilize sana, nitakusaidia hii hoja, na ukielewa hii hoja sawa sawa, umetajirika. Watu wengi wanaongea matatizo bila ufumbuzi, lakini mtu wa kweli mwenye lengo la kuwasaidia watu anaongea tatizo na anaongea na ufumbuzi. Nitakuonyesha tatizo, alafu baadaye nitakwambia na ufumbuzi. Nimeangalia tangawizi, nimeona tangawizi kilo moja shilingi 3000. Nimeangalia gunia la mahindi, nimeona gunia la mahindi kuanzia 115,000 mpaka 120,000. Nimeangalia mpaka mananasi, nimeona nanasi moja 3000 mpaka 4000. Nimeangalia matikiti, nimeona tikiti moja ni 3000 mpaka 6000. Nimeangalia mpaka malimao, malimao matatu madogo madogo yanauzwa kwa shilingi 500. Limao moja kubwa inauzwa kwa shilingi 1000. Hii inaonyesha kwamba ni kweli maisha yamepanda. Nimeangalia maharage, kilo moja ya maharage shilingi 3000. Nimeangalia vitunguu, gunia moja la vitunguu 161,000. Nimeangalia kuku wa kienyeji ni shilingi 20,000 mpaka 30,000. Hii inaonyesha maisha yamepanda. Nimeangalia tenga la nyanya shilingi 80,000 tenga kubwa, na 20,000 tenga dogo. Kwa hiyo hoja ya chakula, gharama za maisha, matatizo ya machinga, kukosa ajira, barabara, maji na umeme, hizi ndizo hoja zilizo hapa ambazo lazima zijibiwe. Sasa ndiyo, sasa naomba unisikilize vizuri. Ninaanza na hoja ya kupanda maisha na gharama ya chakula. I am giving you solution. Siongelei tatizo, naongea tatizo na nakupa ufumbuzi. Sikiliza kwa makini sana. Mimi ni mwana CCM mkweli. Nitakwambia ukweli hata kama unakuuma. Utalia baadaye, lakini kuna siku moja utanishukuru. Sitaki brabra. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki brabra. Nitakwambia ukweli. Ukweli unaohusu Chama cha Mapinduzi nitausema, ukweli unaohusu serikali nitausema, na ukweli unaohusu wewe mwananchi na wewe nitakwambia. Sawa sawa, eh? Maana watu wana raha wakisikia Chama cha Mapinduzi kinapigwa, kinapigwa, au serikali inapigwa, inapigwa, wasingependa wananchi kuambiwa ukweli. Mwananchi pia lazima uambiwe ukweli, utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Nianze na gharama ya chakula. Ni kweli chakula kimepanda, ni kweli kabisa. Mchele shilingi 3000 mpaka 3500 iko juu. Lakini kuulize swali, hii gharama ya mchele kupanda, ikitokea umeenda kijijini Kisesa ukawakuta wakulima wanaolima mchele, ukawauliza, nyie wakulima wa mchele, je, mchele kupanda kwenu ni furaha au ni huzuni? Watakwambiaje? Watakwambiaje? Si unijibu. Ukienda Misasi Ukaenda Kasololo, ukaenda Nyanguge, ukaenda Kayenze, mahala ambapo wanalima mchele, ukawauliza nyie wananchi wakulima, kwenye nchi ya wakulima na wafanyakazi, mahala ambapo wakulima ni wengi, ukawauliza kupanda kwa mchele kwenu ninyi wakulima ni furaha au ni huzuni? Watajibuje wananchi? Naomba mnijibu, watajibuje? Watajibu furaha. Sasa baada ya kujibiwa furaha, ukaja mjini hapa Mwanza, ukawauliza wenyeji wa Mwanza, jamani, nyie wenyeji wa Mwanza, kule kijijini wamesema kupanda kwa mchele ni furaha, wana furaha, wana raha, mchele umepanda ili na wao wapate faida. Hapa wenyeji wa Mwanza mnasemaje? Wanakuambia mheshimiwa mbunge, utaua tokocha, hatari. Unaona haya mambo mawili, mambo mawili lazima kuya balance. Ubalance kati ya wananchi ambao wanapata bei nzuri ya mazao na ubalance kati ya wananchi ambao wana mishahara midogo, lakini lazima wale, lazima ubalance, lazima mkutanie pale kati. Upige makofi bwana, lazima ubalance hapo katikati. Tuna balance namna gani? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeielekeza Wizara ya Kilimo kufanya mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kucontrol mambo ya chakula. Naomba unisikilize vizuri. La kwanza, bei ya chakula mchele haijapanda kwa sababu mwaka jana hatukuvuna. Tulivuna. Mwaka jana tulivuna, tulikuwa na chakula cha kutosha. Kilichotokea ni kwamba nchi zinazotuzunguka ikiwemo Kenya, ikiwemo Uganda, ikiwemo Rwanda, ikiwemo Kongo hazikuwa na chakula. Watu wa kutoka nchi hizo wakawa wanakuja kutafuta chakula hapa kwa bei nzuri. Kwa hiyo wakulima wetu wakauza chakula, wakauza chote walichokuwa nacho, matokeo yake wakapungukiwa. Ungewazuia kuuza, wangesema jamani, Mheshimiwa Rais, tulime wenyewe, tuweke mbolea wenyewe, tufanye kazi wenyewe, halafu tuzuiwe kuuza kwa bei yenye faida. Na wao wangesikitika. Lakini serikali kwa busara yake, kwa sababu unakumbuka vizuri sisi hatukuendelea na lockdown wakati wa corona. Nchi zingine watu walifungiwa ndani wakati sisi tunalima. Kwa hiyo wao hawana chakula, sisi tulikuwa na chakula. Kwa hiyo serikali kwa busara yake ikaamua acha wananchi wapate faida na wao wale chakula na wao wapate pesa, wanunue ng'ombe, wafanye biashara, ikawaruhusu wananchi wauze chakula. Sasa serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, daktari na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kimeelekeza kwamba siku zijazo, miaka ijayo, wananchi bado hawatazuiwa kuuza chakula chao, lakini serikali itakachofanya itakuwa na ghala ya mchele. Kwa mfano hapa Mwanza inakuwa na ghala ya mpunga. Ule mwezi wa sita, mwezi wa saba, wakati mpunga umeiva huwa ni bei ya chini. Serikali itaandaa ghala lake, itanunua chakula, itaweka ndani ya ghala na wananchi wataruhusiwa wapate pesa, wakulima watapata pesa. Unapofika wakati wa chakula kimepanda, serikali itatoa kwenye ghala lake la mchele kujaribu kuwapa watu ili kumfanya mkulima anufaike, wafanyabiashara wanufaike, Tanzania inufaike na watu wote wawe sawa. Mama Samia oye! Hayo ni maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawaomba wananchi, hii hali ya kupanda chakula tuitumie kama faida. Nisikilize vizuri. Na hii ndio sababu nataka kusema, nimeongea mahindi, nimeongea maharage, nitaongea na vitu vichache kwa sababu ya muda wangu. Nina dakika chache sana, kama 24 tu hivi. Sikiliza vizuri. Mimi ninamiliki helikopta binafsi. Ninaruka na ndege, ukitokea Bunda ukaruka na ndege pembeni mwa barabara, utafika maeneo hayo kuanzia Lamadi, kulia kwako utaona kuna ziwa Victoria ina maji. Utaenda mpaka Nyashimo, utaenda mpaka Nasa, utaenda mpaka Simiyu, utaenda mpaka Magu, utaenda mpaka Nyanguge, utaenda mpaka Igoma. Kulia kwako kuna ziwa Victoria. Hakuna mashamba, hakuna mtu anayelima shamba. Tumepewa maji na Mungu ili tuyatumie maji haya kwa ajili ya kutumia hii advantage kwamba chakula kimepanda duniani. Watu wa Mwanza tulime mashamba kama Na ziwa, tuyatumie maji ya ziwa Victoria, na kwa namna hiyo, kwa kadiri bei itakavyopanda ndivyo tutakavyonufaika zaidi na tutatajirika. Hili inawezekana. Lakini mtu ukimuuliza, Mheshimiwa mbunge, hili litawezekana kweli? Najua hata mimi halitawezekana. Kwa sababu gani? Hauna mtaji. Ili uyatoe maji ziwa Victoria unahitaji pampu ya maji, unahitaji umwagiliaji. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali ianze kuwawezesha wananchi, ili wananchi wanaomaliza chuo kikuu, hatumtegemei kijana aliyemaliza chuo kikuu amesoma agriculture science pale Morogoro na yeye atafute kazi. Kazi yako wewe ni hiyo agriculture science, kazi yako wewe ni kulima. Serikali itawawezesha wakulima wote. Sehemu pekee duniani mahala ambapo maelfu ya watu wanaweza kuajiriwa ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kilimo. Kilimo kinaweza kuajiri wasiosoma na waliosoma. Kilimo kinaweza kuajiri mwanamke na mwanamke na wanaume, wote wanaweza kuajiriwa, lakini lazima kuamka na kujua kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeamua kuwawezesha. Badala ya malalamiko ya kupanda kwa bei, tutaichukua kupanda kwa bei kama utajiri unaotegemewa kuja kwetu. Na hiyo ndiyo lengo la maisha ya mwanadamu. Na unajua vizuri kwamba tunapofanya kazi tunaimarisha afya zetu. Ndugu zangu, mimi niwaambie jambo moja la muhimu sana. Unaona, kwa mfano maharage haya yanatoka Karagwe. Yaani Mwanza hapa maharage hatuna, tunatoa Karagwe. Mchele huu, mahindi haya na vitu vingi ambavyo Mungu ametupa vinatoka pahala pengine. Kwa hiyo kilimo ni njia pekee yake wanaweza kuajiriwa maelfu ya watu. Na Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali kupitia mawaziri wake watu waanze kuelimishwa. Nikwambie jambo ndugu yangu, ukiwachukua matajiri wote walio duniani ukawanyang'anya pesa zote, ukamchukua Bill Gates, ukamchukua Klaus Schwab, matajiri wote ukawanyang'anya pesa zote, na tukagawiwa kwa usawa, maskini akapewa kwa usawa, baada ya mwaka mmoja sisi maskini tutakuwa maskini na pesa itarudi kwa matajiri, kwa sababu namna ya kufikiri kwa matajiri ndiyo inayowapa fedha na namna ya kufikiri kwa maskini ndiyo kunapomfanya awe maskini. Lazima kubadilisha namna ya kufikiri. Tuwaze tulione ziwa Victoria sio kama laana, tulione kama advantage, tulione kama Mwenyezi Mungu alipotuumba akatuweka kando ya ziwa Victoria, alitaka maisha yetu yafanikiwe, maisha yetu yafaulu kupitia maji ya ziwa Victoria. Nimewahi kuwa Sudan, nimewahi kuwa Misri, wanaendesha kilimo kwa kutumia maji ya ziwa Victoria. Haya yanatoka Mwanza yanaendesha kilimo Sudan, yanatoka Mwanza yanaendesha kilimo Misri, lakini mtu wa Mwanza yuko anasubiri serikali msaidie. Nataka nikwambie ni muhimu sana kugundua kwamba tukifanya kazi tukaamua kutumia ziwa Victoria, kupanda kwa bei ya vyakula kutakuwa changamoto kwetu, ili tuwekeze kwenye kutoa maji kwenye ziwa Victoria, tuanze mashamba. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Daktari Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imemwelekeza waziri wa kilimo kuwasaidia wananchi wanaotaka kuanza kulima ili tuwe na chakula cha kutosha, tuondokane na swala la shida ya chakula. Lakini sehemu nyingine ambayo inaweza kuajiri watu ni uvuvi. Uvuvi ndio maeneo peke yake duniani yanaweza kuajiri watu. Mimi nimeishi Japan. Japani ni nchi ambayo ni visiwa peke yake, imezungukwa na maji pande zote, haina chuma. Chuma chao wanatoa Australia, lakini magari yote hapa 98% yanatoka Japan. Ni kwa sababu namna yao ya kufikiri imebadilika. Namna ya kufikiri ikibadilika, maisha ya mtu yanabadilika. Narudia tena, namna ya kufikiri ikibadilika, maisha ya mtu yanabadilika. Na kutaka sasa wewe fungua akili yako, fungua akili yako, ubadilishe namna yako ya kuwaza, uone kwamba ziwa Victoria kwa kuwezeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi unaweza kulitumia likabadilisha maisha yako leo na milele, na utakuwa wa tofauti kabisa. Sehemu nyingine yenye uwezo wa kuajiri watu ni viwanda. Kwa hiyo maeneo haya, ardhi tunayo, maji tunayo, uvuvi tunao, Tunao, tunaweza kabisa. Ndugu zangu, nataka nikugusie kidogo kwa habari ya machinga. Tatizo la machinga hapa lipo. Na wakati huo kamisa wa Chama cha Mapinduzi ambaye alizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa akajaribu kujitetea kwamba tatizo la kuonewa kwa machinga halipo, nikasikia wananchi wanafanya maana yake lipo. Kamisa wangu usilikatae, ukubali kwamba tatizo lao lipo. A solution to problem is not to deny the problem. Ufumbuzi wa tatizo sio kulikataa tatizo, ni kulikubali tatizo na kulipokea tatizo na kulitafutia ufumbuzi. Bahati nzuri, kwenye ile hotuba ya kwanza ambayo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyeanzisha hoja iliyosababisha wamachinga kuondoka mahala pako, nilikuwepo kwenye kikao hicho. Mama Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema hivi, wapangeni wa machinga. Alisema wapangeni wa machinga. Hakusema wapigeni wa machinga. Hakusema kanyageni nyanya zao. Hakusema kanyageni vitunguu vyao. Hakusema wanyang'anyeni chakula chao. Alisema wapangeni wa machinga. Badala ya wamachinga kupangwa, wamachinga wamepigwa pigwa mateke, wamekimbizwa kimbizwa, wameonewa, na Chama cha Mapinduzi kinasemekana ndio kimeonewa wamachinga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa jibu sio Chama cha Mapinduzi, ni watendaji wazembe na wavivu, wale ambao hawawezi kufikiri sawa sawa. Mheshimiwa Rais anapozungumza, wale watendaji wanatakiwa wachukue maneno yake wayatafasiri kwenye vitendo. Wakitafasiri vibaya wanapata matokeo mabaya. Kwa mfano, Rais anaposema wapangeni wa machinga, hamaanishi wakimbizeni. Anamaanisha kwa mfano, nakupa mfano, anamaanisha kwa mfano, kama wanasogea sana barabarani, waondoweni barabarani, wawekwe mahala ambapo hapana hatari. Ndio rais anachomaanisha hicho. Rais anaposema wapangeni wa machinga, anamaanisha mnaweza kuamua siku moja iwe ya machinga, mkasema Alhamisi pamoja na Ijumaa wa machinga kazi yenu, lakini siku zingine msionekane hapa mjini. Ndio maana ya kuwapanga wa machinga. Kuwapanga wa machinga ni kubuni jambo linaloiweka serikali salama, Chama cha Mapinduzi salama, na wananchi na maisha yao na chakula chao na mapato yao wawe salama. Kwa hiyo kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ninawaagiza watendaji hili swala la kuwapanga wamachinga waendelee kupangwa sawasawa, bila kupigwa, bila kubugudiwa, bila kuwekwa lock up, bila nyanya wala kitunguu wala matikiti ya maji kukanyaga kanyaga na mtu. Tumeona sehemu nyingi watu ananyang'anya nyanya anaondoka nazo, ananyang'anya vitunguu anaondoka navyo, ananyang'anya chakula anaondoka nacho, ananyang'anya bakuli la karanga anaondoka nazo. Wale kalia wakwe tu alikalia wei. Hiyo haikuwa dhana ya Chama cha Mapinduzi, wala haikuwa dhana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni tafasiri mbaya, na naomba mkumbuke wananchi wote, serikali iliyo madarakani imewekwa madarakani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtendaji yeyote wa Chama cha Mapinduzi anayewatendea watu mambo yasiyo Chama cha Mapinduzi kilichoiweka serikali madarakani hakiwezi kumruhusu. Huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anasema wamachinga wasipigwe, wamachinga wasinyang'anywe vitu vyao, wamachinga wapangwe, wamachinga wapangwe. Sasa na nyie kwenye kupangwa mtulie, na nyie kwenye kupangwa mfanye nini? Mtulie. Sio mnapangwa alafu baadaye unaanza sikubali, sikubali. Mtulie, mpangwe. To balance kwa pamoja, anayepanga awe na raha, anayepangwa awe na raha.